Leo bwana, katika tafakari zangu kutoka kwenye hekima za Mfalme Sulemani, kuna baadhi ya jambo, lakini kwanza niipongeze sana nchi yangu ya Tanzania. Nimejaribu kuzunguka zunguka kwa nchi za ukanda wa Afrika, lakini sijawahi, wacha tu niwe mwazi, to be honest, sijawahi kuona mahala au nchi inayosifiwa kwa utamaduni wake, kwa amani yake na kwa upendo iliyokuwa nao. Sisi bwana wa Tanzania, japo tuna muda mwingine hatuwezi kuwa sawa, lakini tunaweza kuamua kuwa sawa. Yaani maana yake tunaweza tukagombana asubuhi na jioni tukapatana tukaongea. Nchi ya Tanzania sifa yake, tajiri anampenda masikini na masikini anampenda tajiri. Muislamu atampenda Mkristu na Mkristu atampenda Muislamu. Ndivyo ilivyo kwenye nchi yetu. Hata ndugu zetu wakati nimetembelea Kongo waliniambia Sure, tunataka siku moja ikiwezekana. Kongo ni nchi tajiri yenye rasilimali nyingi sana, pengine kushinda Tanzania, lakini ikitokea siku moja tubadilishane Kongo na Tanzania, sisi tunataka tuwaachie rasilimali zote pamoja na utajiri. Nilikaa nikajifikiria, nikaona kumbe kukosa amani kwenye nchi zetu. Nasikiaga watu wanasema bora wali nyama kwenye vita. Achana na huo msemo. Kukosa amani ni kukosa uhuru wa mambo mengi. Kumbe amani imebeba mambo mengi sana kwenye maisha ya mwanadamu. Wenzetu Kongo na nchi nyingine hata jirani Kenya, wanajaribu kuona amani wanawezaje kucheza. Mtu yote asije akacheza na amani. Sitoke kwenye pointi yangu. Kwa hiyo Watanzania bwana ni watu wenye upendo. Watanzania ni watu ambao wanaweza asubuhi wakakosana, jioni wakapatana. Ndio sifa ya Mtanzania. Lakini Mtanzania anaweza kumpokea mtu yoyote yule pasipo kujua huyu mtu ametokea wapi, huyu mtu ni mbaya au ni mzuri. Na hii inatokana na misingi waliotuwekea viongozi wetu, misingi waliotuwekea waasisi wa nchi hii ikiwemo baba yetu Julius Kambarage Nyerere na viongozi waliopita na viongozi wa sasa. Kwa hiyo nchi yetu bwana imepewa pongezi kubwa kwenye swala la amani. Tuendelee kuilinda amani. Viva Tanzania!